Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa jana Young Africans dhidi ya Azam FC, wananchi wakipoteza kwa bao 2-1 dhidi ya Azam, ambayo Azam ambayo yalifungwa na Gibril Sillah na Feitoto Zanzibar Finest, lakini kwa bao pekee la Young Africans ilifungwa na Clement Mzize. Lakini kitu kikubwa ambacho wamekizungumza wachambuzi baada ya mchezo huo kutamatika hapo jana ni bao la pili la Azam FC. Wakati Gibril Sillah anapokea ile pasi tayari alikuwa kwenye offside position, kwa maana alikuwa tayari ameotea na eneo lilokuwa ni karibu kabisa na mshika kibendera wa pembeni. Lakini licha ya yote kwa yote, baada ya ile pasi ndefu aliyopigiwa Gibril Sillah akakimbilia ule mpira akauwahi kabla hujatoka, akapiga cross ambayo ilikwenda kuzaa bao la Feitoto na Young Africans wakapoteza alama tatu dhidi ya Azam FC. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema uzuri kuanzia msimu ujao uwanja wa Mkapa utafungwa VAR, na bao la pili la Azam ilikuwa ni clear offside. Hakuna namna unaweza ukasema sio goli la offside, kwa sababu aliyekuwa offside ni Gibril Sillah, wakati anapokea mali tayari alishazidi. Lakini pia mechi imemalizika na Azam wameibuka kidedea baada ya kuwatandika wananchi goli 2-1. Shukrani kwa Sillah na Feitoto ambao wameitakatisha Azam FC, huku bao la kufutia machozi la Young Africans lilifungwa na Clement Mzize. Wananchi wataliota jina la Kipre Junior. Hakika huyo kijana alikuwa mwiba mkali kwa Young Africans. Kama kawaida, Azam FC wakiwa na mpira walikuwa kwenye shape ya 4-2-3-1, huu katikati uwanja wakijaza viungo watatu ya Zaidi, Biteko na Feitoto. Kisha Kipre Junior alisimama mbele kama force number 9. Kwa nini Kipre kakivuruga kiungo cha Young Africans anavyotaka? Mikimbio ya Kipre ilikuwa ni hatari kwa kiungo cha Young Africans, kwani lazima wakianza kujenga mashambulizi, kijana alitoka kwenye box la Azam na kushuka chini kwenye midfield na kutengeneza idadi ya viungo wanne midfield box dhidi ya viungo watatu wa Young Africans. Kisha Dickson Job alitoka kwenye eneo lake la nyuma na kujaribu kumfuata Kipre Junior, kitu ambacho kilisababisha Ibrahim Bacca kubaki nyuma peke yake na kamwe hakuweza kupambana na mawinga wa Azam. All in all, Young Africans hawakuwa na siku nzuri, kwani wachezaji wao walikuwa waliumia. Pili, sababu ya Gwede haikuwa sahihi. Sababu ya Gwede haikuwa sahihi, nadhani muda ule alitakiwa kuingia Okra Magic ili kuongeza kasi. Tatu, Young Africans hawakucheza kwa intensity kabisa. Halafu yule Manyama apewe ulinzi jamani, anajua kuzuia vibaya mno. Kuumia kwa Pacome Zouzoua kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia baadaye ya Kouassi Attohoula kunawafanya Young Africans wapoteze nguvu kwenye timu yao. Tunafahamu ni wachezaji ambao wamekuwa na muhimili mkubwa na mchango mkubwa kwa kikosi cha Miguel Angel Gamondi. Kwa hiyo kama wasingepata majeraha, basi huenda mechi ingekuwa tofauti na ambavyo ilimalizika. Lakini tunarejea kwenye goli ambalo lilikuwa na utata, offside Gibril Sillah, na halikupaswa kuwa bao. Ukitazama picha za marejeo unaona kabisa mwamuzi wakati mshika kibendera Gibril Sillah anachomoka alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini alipeta na alisimama. Hii ni mara ya pili marefa wanaibeba Azam FC kwenye magoli offside na wanainufaisha. Leo Azam ananufaika, lakini kesho Yanga ananufaika na siku zingine wananufaika wao. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kubadilisha matokeo. Wananchi wamepoteza alama tatu, inakuwa ni mchezo wa pili kupoteza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na kitu ambacho kimeenda zaidi ni namna ambavyo mashabiki wa Simba wamefurahia kwa sababu Azam wamewasaidia kupunguza lile gepu la alama 7 ambalo walikuwa wameachwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara.